Sana eneo la midfield langu walikuwa vizuri kwa sababu waliwaruhusu midfield wa Yanga wa kucheza zaidi na kuweza kupenetrate pasi nyingi ambazo ziliweza kutuletea madhara. Vile vile hata center back zangu leo hazikucheza vizuri kama nilivyozoea. Nafikiri ni baada ya kuona wanacheza na timu ambayo ina maprofessional wengi, na ukiangalia wachezaji wangu wengi wako form 1, wengine darasa la 6, wengine kidato cha pili. Kwa hiyo bado tunaendelea kukuza. Mimi binafsi naona kwa namna walivyocheza wamejitahidi. Japo tumefanya makosa mengi na tumeadhibiwa kwa idadi kubwa ya magoli, lakini najua kadri tunavyozidi kucheza na hao vijana wakazidi kuzoea, tutakuwa na timu bora sana.
Unaona una nafasi ya kukaa pale katika nafasi tatu bora za katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake?
Na kufungwa mchezo mmoja sababu ya kuweza kuniondoa katika mbio za kuwa kwenye top 4. Bado na imani kubwa. Najua hawa wamenifunga, kuna baadhi ya mazuri tumefanya, nitazidi kuyarekebisha yawe mazuri zaidi na Asante sana.
Hongera kwa mchezo. Umefungwa mchezo huu wa kwanza nadhani katika msimu huu. Mchezo ulikuwaje kwa ujumla?
Kwa jina naitwa Ezekiel Chobanka, ni kocha mkuu wa klabu ya Alliance Girls. Kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri na tuliingia kwa tahadhari kwa kuwaheshimu Yanga. Yanga tukijua kwamba wana maprofessional wengi tofauti na sisi ambao tunakuza vipaji. Lakini yote kwa yote tumecheza vizuri, lakini kuna baadhi ya makosa tumefanya mengi ambayo yameathiri namna ya utendaji wetu wa kazi na tukaweza kupoteza mchezo kiurahisi. Na nikiangalia magoli mengi ni makosa ya kiuchezaji ambayo yametokea kwangu. Nitakwenda kuyafanyia kazi ili tuweze kuendelea kufanya vizuri.
Mwalimu, umepoteza mchezo wa kwanza kwa idadi kubwa sana ya magoli.
Hali ya mchezo ilikuwa nzuri, sema kila mmoja katika game wote wanakuwa katika maandalizi mazuri. Kwa hao ambao wamejiandaa, wao walijiandaa na sisi tukajiandaa, ila makosa madogo madogo ambayo tumeweza kuyafanya ndio yameweza kutufanya mpaka tukaadhibiwa katika mchezo huu.
Makosa haya madogo madogo ni yapi ambayo yamesababisha mkaambulia kipigo kikubwa kiasi hiki?
Ni makosa tu ya kiufundi. Siku zote mpira wa football ni mchezo wa makosa. Ukikosea kidogo mwenzako pale panapokuweza kuadhibu. Hakuna kosa dogo katika mchezo wa football. Tumefanya kile ambacho tumekosea, wenzetu wameweza kutuadhibu.
Mwalimu amesema kwamba mmekutana na wachezaji wengi professional. Nyie kwenu hii mmekutana na mpinzani wa namna gani kwa kama mchezaji pengine utuambie?
Ni kweli. Sisi ukiangalia timu yetu wote ni watoto wadogo sana ambao bado tuna hali ya kujifunza. Pale tunapokutana nao ma professional players, na sisi tuna hali kusema tunaweza kupambana. Hatukuja kusema kuangalia kwa majina au kwamba uwezo wao, ila bali tukuja kupambana. Lakini kutokana na uzoefu wao ndio wameweza kutuadhibu.